Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Nzuri, timu imecheza vizuri, imetulia sana, haikucheza kwa papara, wamecheza kwa mipango, wameweza kushinda goli mbili bila, wangeweza kushinda zaidi ya hapo, lakini ndio mechi inavyokuwa mechi. Lakini timu inaonekana inakomaa, hawapigi mpira ovyo, wanajipanga, wanacheza kwa discipline. Na sasa wanapokuwa hawana mpira wanarudi nyuma kwenye zoni yao, wakipata mpira wanatengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa kweli ni timu nzuri, na unaona kuna maingizo mapya ya wachezaji ambao walikuwa Gabon, ile timu ya under 17 wameingiza wengi sana katika timu. Kwa hiyo tunategemea kama wakiendelea hivi itakuwa timu nzuri ya taifa.
Kocha timu ya taifa ameonekana na anapendelea sana kutumia vijana. Wito wako kwa vilabu vingine ambavyo vijana watumike mara kwa mara ni upi?
Kwa kweli hii ni njia, kwa sababu hawa watoto wamecheza under 17 Gaboni, wamekuwa timu mbalimbali, lakini mwalimu anawakusanya. Leo wamecheza kama wanne watano. Kwa vijana ni muhimu, kwa sababu kijana kila siku inavyoendelea anazidi kuwa na nguvu zaidi, anazidi kuwa kukomaa zaidi. Kwa pia ni vizuri vilabu vyetu vikawa na maingizo wachezaji wawili watatu kwenye timu ambazo za wakubwa, wapate uzoefu na hatimaye kuwa na timu nzuri ya taifa.
Maandalizi haya ni kwa ajili ya kuelekea kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia mwezi wa 9, kambi nyingine itakuwa mwezi wa 8. Nafikiri kocha imemsaidia kwa asilimia ngapi kwa mchezo wa leo?
Imemsaidia sana, maana amekosa kina Mbwana Samatta, kina Himidi na Simon Msuva. Nafikiri wakiunganika na hii timu, tuna timu nzuri sana ya kuweza kugombania kwenda kombe la dunia. Shukrani.
Shukrani sana.
Yeah.